Walosema haiwi haiwi, leo imekuwa. Leo ndio ile day ya mwisho kabisa. Kesho washikaji hawa hapa ndo wametimba nyumbani nini. Kesho, okay, ambayo ni Jumamosi tarehe 9 ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Washikaji wanaenda kufanya kitu ambacho hakikuwahi kufanyika hapa nyumbani kwetu. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe kwa kupata taarifa zetu kama kawaida, kama ada yetu, au sio? Asante, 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 asante.
Asante. Unaanzaje kumpa mtu mzigo babu?
Yes, ndo kama hivi nini tumewasili nyumbani kwao Dogo Zuu. Sema mshikaji leo ameuboa namna moja ama nyingine.
Fanyaje brother kwani?
Alivyokuja ukweni yani. Umekujaje ukweni?
Kwani ni kawaida, si hapa ni nyumbani.
Okay, hapa nyumbani au sio?
Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani brother.
Yes, sawa. Ni nyumbani.
Nyumbani.
Poa. Before ulikuwa unakuja kama CEO wa Dogo Zuu, lakini leo tuseme hata kama haijakamilika, lakini ni kesho siku yetu ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Anaenda kuwa mke halali. Wewe unajisikiaje kwa mara ya kwanza leo nafika kama mkwe nyumbani kwako?
Kwanza ni furaha. Sio mnanichekesha kwa sababu maswali yenu.
Right. Okay.
Watu wanachukulia hivyo, lakini na furaha sema kesho ndio tunaenda kukamilisha tukio lenyewe.
Yeah.
Kikubwa leo kwa sababu ni sikukuu ya kina mama, nimemletea mama zawadi na naiomba ipokee, mwanae nimemletea, sema tunatoka kwanza kofia kwa sababu heshima, asije akaona vitu vingine mieyusho.
Okay. Right. Yeah.
Kwa hiyo leta nimpe mama zawadi.
Right.
Tuonyeshe kwanza zawadi, hayo maswali mengine mtatuuliza siku nyingine.
How's it?
Mama nguo hii hapa.
Asante sana na Mungu aendelee kuwabariki katika kazi zenu.
Yeah. Okay. Okay.
Asante sana.
Amen.
Asante sana mama.
Asante.
Okay, naamini itakuwa ni poa pia kesho kwenye ndoa ya shemeji yetu uwepo pale. Karibu sana kwenye ndoa.
Kule kufanya nini babu?
Eh?
Sisi tushamaliza vitu vingine. Kule ni watoto tu tunaenda kukamilisha tukio letu kwa sababu kule tunafanya kisanii zaidi.
Right.
Ya kwa mama hahusiki sana kule.
Yeah.
Kwa hiyo maswali mengi mnamuuliza mama, mtakuja mnamzingua mama bure.
Poa, tumalize na Dogo Zuu alafu tuondoke zetu. Zuu, mambo kama kaa.
Poa. Yeah.
Makere kitambo sana, leo umekuja kumuona mama.
Si unajua leo siku ya kina mama.
Right.
Yeah, tumeona sopo. So ni vizuri kumtembelea tumpe zawadi leo mama yetu.
Okay.
Yeah.
Tuangalie jambo la zawadi, sawa? Kwenye zawadi kuna share yako asilimia ngapi labda umehusika kwenye kuchangiza pesa? Bwana, baby mimi nataka tumzawadie mama kitenge, sawa? Kwenye kitenge hicho labda cha 50,000 au 60,000. Mimi kama mtoto wa kike nimetoa kiasi kadhaa, alafu wewe toa kiasi fulani. Mmechangiza bei gani?
Mi sijachangiza.
Okay.
Yeah, sijachangiza ya.
Right.
Yeye mwenyewe tu ndo ameamua tumpe mama zawadi, nikaona so ni vizuri. Yeah, ndo tukafanya.
Okay. Idea alitoa mwenyewe au ulitoa wewe?
Alitoa yeye na mimi nikaona pia tuunge mkono pamoja.
Okay, right.
Yes.
Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV? Maana leo ni siku ya mwisho, tunaweza tukasema hivyo. Kesho ndio ile day ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, unaenda kuwa mke halali wa Nyago.
Yes, kwanza nawapenda sana.
Right.
Na cha pili, na leo ndo siku yangu ya mwisho kama mlivyoongea, leo ndo siku yangu ya mwisho.
Okay. Yeah.
Sitaonekana tena hapa nyumbani kwetu, mama yangu ndo kama hivi naenda kumuaga, leo ndo siku ya mwisho.
Right. Yes.
Ya nikizani kesho naenda kuwa mke, naenda kufunga ndoa.
Right.
Kwa nawakaribisha sana kwenye ndoa yangu.
Okay.
Pia nawapenda sana.
Right.
Yes.
Maneno asiyo mengi, tuendelee zetu na show, au sio?
Yeah.
Bwana, kama mkao wa kula, alafu make sure ume subscribe.
Mama mtaki kuniuliza.
Huyu mshikaji mimi nahisi kama na jambo ambalo anatamani kuliongea, au sio? Tumsikilize.
Ya kikubwa nataka tu niwaambie watu kwenye EP ya Kirui Bisoshi tutaiachia, tutarelease na nafikiri kuna ngoma mke wangu kaniimbia wimbo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nataka wajibie sana kwenye wimbo kwa sababu kuna watu wengi wanamtukana nini na nini. Kwa hiyo wajibezi kwenye ngoma ya Dogo Zuu, kuna vitu vingi ambavyo vimeimba mle ndani.
Okay. Okay.
Yes. Na ina kwa wanawake wote ambao wameolewa mnaweza mkatumia ngoma hiyo kuwaburudisha waume zenu.
Right. Au sio?
Nadhani itapendeza sana. Kwa hiyo kikubwa mimi niwaambie tu bana, nimeacha zawadi nyumbani na nadhani Dogo Zuu mwenyewe ana zawadi amemwandalia mama yangu.
Okay. Ana zawadi ambayo sasa wazee tumetoka Makere hamjaniambia why.
Amemwandalia mama yangu. Amemwandalia mama yangu. Kwa hiyo mimi nataka sasa ndo tutoke hapa tuende kwa mama yangu kwa sababu wote ni line moja hii hapa.
Right.
Kwa hiyo tunashuka hivi tunamwachia mama naye zawadi. Yes.
Naye ana jambo lake ambalo amemwandalia mama mkwe wake.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa ni nyie kuungana na sisi na watu wakae chonjo.
Okay. Right.
Clip ya mama naye itakuja hapa.
Au sio?
Yeah.
Bana, hatuishii hapa, kumbe safari inaendelea kama kawa kama dawa, au sio? Tusichukue sana muda nini, wale wazee wa late night shift baby, tunaendelea kuishi na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe kwa kupata taarifa zetu kwa kila wakati, lakini pia tomorrow tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Kwa wale ambao wamemiss kadi, basi wakae kaa watu kupitia Alobo Vibes TV kwa kupata taarifa zitakazoendelea pale ukumbini. Ndoa ipo, sio masiala, ni serious, ndoa ipo. Alafu kuna EP ya Kirui First EP.
Kama zawadi. Naomba kama zawadi.
Yes, au sio? Kuna Right.
EP Ni kama zawadi ya ndoa. Kwa hiyo tunawapa mashabiki zetu zawadi kwa sababu ndoa ni jambo kubwa tena la heri, na EP ni kama zawadi.
Right. Okay.
Yes, wataenjoy muziki mizuri.
Yes sir.
Yes.
Au sio?
Kabisa.
Tuokoe muda basi nini? Tukamcheki bi mkubwa kule down, au sio?
Haya mwanangu.
Bwana, si tunaondoka kama tunavyoondokaga. Mshikaji anaaga kwa kilugha. Mshikaji anaaga kwa kilugha. Ama
Ah.
baada ya kutoka nyumbani kwao Dogo Zuu, right now tumefika nyumbani kwao Nyago, beberu la mabeberu. Tomorrow tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, kwa kuwa kesho hiyo hiyo ndo day ambayo anaenda kufunga pingu za maisha. Hiyo ni ndoa. Kama unavyopata kuona nini, ndo tumetimba ukweni kwa Dogo Zuu baada ya kutoka ukweni kwa Nyago, au sio? Na bahati nzuri bi mkubwa tumemkuta yupo, au sio? So tupate maoni kidogo kutoka kwa bi mkubwa. Mashikamo, naendeleaje mamangu?
Marahaba. Naendelea tu sawa, labda kikohozi tu.
Okay, pole sana kwa hilo. Kwanza tuanze na ndoa ya ndugu yetu ambaye ni Nyago, sawa?
Sasa wewe
Ambaye ni mtoto wako, okay? Wewe kama mama, jambo la kijana kumchukua Dogo Zuu ambaye alikuwa ni msanii wake kumfanya kuwa mke halali, wewe hili jambo naliongeleaje?
Inaendelea sawa.
Okay, ni jambo jema.
Okay. Ndio.
Umebariki ndoa yao na mikono miwili au vipi?
Nabariki hayo.
Okay, sawa. Kwenye uzinduzi wa EP, okay? Ilikuwa EP, ilikuwa album Mwana Fizi.
ilikuwa EP ya mwana wa Fizi.
Okay, kwenye uzinduzi wa EP Mwana Fizi, mama ulikuwepo pale. Tutegemee kesho tarehe 9 kukuona kwenye ndoa ya mwanao.
Nitakuwepo.
Okay, karibu sana. Okay, tuanze na shemeji.
Poa.
Mambo mara ngapi wakati tushatoka kule jeti?
Yeah.
Baada ya mchakato wa ndoa kuwepo nini amsha amsha zile, sawa? Before ulikuwa unafika hapa kama msanii wa Nyago, right?
Yes.
Now unafika hapa kama mkwe, japokuwa ndoa ni kesho, lakini nina imani kuwa shemeji, sawa, unaelewa kuwa kuna tofauti kati ya kufika kama msanii na kufika kama mwelekazi. Hiyo inakupa changamoto gani kufika kama mwelekazi siku ya leo?
Mimi hanipi changamoto yoyote kwa sababu mama nimemzoea na yeye pia ananizoea, watoto hapo wananizoea.
Okay. Right. Okay.
Kwa hiyo ni fresh tu, nitachukulia tu kawaida.
Okay.
Yeah, na yeye pia mama ananichukulia hata nikija nimevaa suruali anaelewa.
Niliona mali toka leo.
Right.
Yeah, aweza kazingua.
Okay. Aweza kachukulia tofauti mavazi yako nini?
Mwache kidogo uta nguvu tangu nao kidogo hivi hata na mdogo mbele simu
Amna, aweza kachukulia tofauti kwa ni mtu ambaye amenizoea kwa hizi hifadhi.
Okay.
Sio kwamba eti nimeolewa ndio nishindwe kuvaa suruali.
washika bulumbu.
Hapana, mama mwenyewe anaelewa kazi zetu, anaelewa.
Right. Okay.
Yeah.
Baada ya ndoa, kipi ambacho huwezi ukatamani mume wako akwambie no? Kuanzia sasa mimi sitaki ufanye hiki.
Kwa nikataza mziki.
Ikiwa mama mkwe ndo amesuggest iwe hivyo, mkwe wangu mimi right now kuanzia sasa sitaki ufanye muziki.
Mama aweza akasema hivyo.
Simwambia franga chini pewa tangu lipewa wao kusina chocho wala
Aweza kusema right, okay.
Hapana.
undo kumbaini na chocho.
Sawa, kuna zawadi ambayo Nyago alimwachia bi mkubwa kule juu ukweni kwake. Right now wewe upo ukweni kwako. Sawa.
Fika lwele lakini ubike tika mwapela.
Labda kuna jambo lolote, ninaona kuna mfuko hapa.
Mkisema tuliongea, Nyago amempa mamangu zawadi ya kitenge na mimi pia nimemletea mama zawadi ya nini?
Right. Okay.
Ya nguo. Kwa hiyo ningeomba mama
Right.
Okay.
apokee zawadi yangu ambayo nimemletea.
Okay.
Yes.
Yes, kama unapata kuona nini zawadi kem kem.
To chaka mu.
Yeah.
To so.
Ndina wala
Amna, mama anaumwa, kwa hiyo msimu ya anaumwa pia, anaumwa.
Right. Okay.
Wade kitangu
Kwa hiyo mimi nimemletea mama mkwe wangu zawadi ya kitenge, nampenda sana for real.
Right. Okay. Okay.
Yes.
Kipi ambacho natamani bindadas au piskali za hapa nyumbani wajifunze kutoka kwako?
Vitu vingi tu vya kujifunza kutoka kwangu. Kwanza mimi au basi.
Right. Okay. Hapo nyuma amshamsha zilikuwa ni nyingi sana. Kwa nini mmeamua kuwapa wazazi wenu zawadi siku ya leo, yani siku moja kabla tukio? Nije kwako.
Hii si sikukuu ya kina mama, na niliwaambia kwenye status kwamba leo sikukuu ya kina mama, lazima mimi na mke wangu tuna zawadi kwa wazazi wetu.
Right, okay. Yeah. Okay.
Kwa tena wa kike. Kwa mimi nimempa mamake kitenge na akaamua kuniigeza na akanunua kitenge.
Right.
Ya ndo kama hivyo.
Kitenge ambacho ulimpa mamkwe upande ule wa nyumbani kwa Dogo Zuu, ulikinunua kwa hela yako?
Ilikuwa hela yangu.
Ya tuongelee kitenge ambacho Dogo Zuu amemkabidhi mama mkwe wake ambaye ni mama yetu. Vipi, pesa ametoa yeye, ametoa wewe?
Dogo Zuu kwanza mwenyewe ana hela kwa sababu ni msanii na anaingiza hela.
Ana hela.
Kwa hiyo Dogo Zuu kachukua kwenye hela yake. Ni tofauti na mke wangu mwingine kwa sababu wake zangu wengine wanategemea mimi.
Okay.
Kwa hiyo Dogo Zuu anafanya kazi na anapata hela. Kwa hiyo amenunua kwa hela yake.
Right. Okay.
Yeah.
Utofauti upi watu wautegemee kuona kesho? Kwa kuwa kesho ni siku ambayo walio wengi wanajiuliza na hawapati picha. Kipi ambacho kita happen tarehe 9? Je, kuna ndoa kweli? Hili jambo likoje likoje? Hebu wapa ufafanuzi watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Kikubwa ndoa ipo. Sema tu watu najua kuna wale wana ambao walikuwa wanampenda Zuu na mimi kuna akina dada ambao walikuwa wananipenda Nyago. Walikuwa wanafikiria kwamba namba 4 wanaweza kawa wao.
Okay. Yeah.
Lakini Nyago akamchukua Zuu. Kwa na kuna vijana wengine walikuwa wafikiri wao watakuwa kwa Zuu. Kwa hiyo hivyo vitu lazima vicheze kwa watu wengine na kusema ah, sio kweli bana, sio kweli bana.
Okay.
Lakini bana mimi niwaambie tu kweli ni ndoa kweli. Yes, na kesho watu wataamini. Mimi nadhani tarehe 9 ni kesho.
Right.
Watu wataamini, yes.
Ndoa ipo.
Wenye amekosa kuchukua mwaliko waweke tu bando kwenye Alobo Vibes TV wataona kila kitu.
Okay. Right.
Yes.
Vipi mapokezi nini? Naona kijiji kidogo huku kipo. Ona aliongeleaje nini mapokezi? Mtu ni kupendwa bwana, alafu yani watoto wengi nini?
Kikubwa sio wote ni mastar. Mke wangu star, mimi star. Yes, kwa hiyo kikubwa hata yani tuseme watu kukuja ni kawaida yetu.
Okay.
Yeah, mimi sishangai kwa sababu sijaanza leo kuoa na watu.
Right.
Yes.
Ndoa shela tayari kaka.
Brother, ma video kwenye simu yangu unaweza kukuonesha. Shela zipo.
Suti.
Suti ipo. Brother, mimi tena brother, wewe subiri utaona.
Hey. Okay.
Yes.
Wengi walitarajia labda pengine ni drama inatengenezwa, hakuna chochote kitakacho happen.
Ndio maana nimekuambia kwamba wanavyotegemea watu. Yaani watu walikuwa na mategemeo tofauti na sisi tunavyofikiria. Sisi tuna mambo yetu brother.
Okay.
Mtu akipenda wewe muache tu.
Okay.
Yes. Wewe muache kabisa.
Right. Okay.
Yeah.
Jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV kuelekea tarehe 9 ambayo ni tomorrow, siku ambayo unaweza nikasema ni siku muhimu kwa upande wako pia, ukiachana na mwana wa Fizi, maana mwana wa Fizi lazima uweke kwenye historia ya maisha yako, lakini tukio la kwenda kuoa, ndoa, alafu ndoa kibabe zaidi, au sio? Tia neno lolote.
Hii mimi kwanza nawapenda sana kwa sababu wamepokea tukio langu na ukubwa.
Right, okay.
Watu wote wako makini kusikiliza Nyago tarehe 9 atafanya nini.
Okay.
Kikubwa niseme kwamba mimi tukio langu lolote nikiliandaa watu huwaga wananipokelea kwa ukubwa. Kwa hiyo mimi kikubwa sina chochote cha kuwalipa, ni kuwashukuru tu.
Right.
Na naamini ile ninavyosema ninawashukuru na wenyewe ndio hivyo hivyo wanaendelea kunipambania. Kwa hiyo kikubwa niseme tu ninawashukuru, naendelea kuwashukuru kwa sababu hawajawahi kunifelisha.
Okay. Right.
Yes.
Kwa kumalizia upande wa Dogo Zuu, tunaelewa msanii wa kike unapokuwa kwenye industry ya muziki, idadi kubwa ya mashabiki ambao wanakupenda ni wanaume, huku wakitamani labda pengine one day wanaweza kupata shavu ya kudate na wewe. Hauoni kuingia kwenye ndoa labda inaweza ikawa ni sababu ya kupoteza idadi ya mashabiki wa kiume?
Atakuwa anipenda kiushabiki au kimapenzi?
Licha ya hivyo, unaweza ukampenda mtu kiushabiki, lakini one day ukatamani kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Wapo ambao kwanza wamemind sana. Ya, wapo na wanajionyesha kabisa hadharani kuwa huyu amemind kisa mimi kuolewa na Nyago.
Right, okay. Yeah, okay.
Ya, wapo. Na wale ambao wananitaka kikazi wataendelea kunitaka tu. Kwa nitawazidi kutoa kazi nzuri kubwa na watanipenda tu.
Right.
Na wale ambao wataona ule wivu, lazima wivu uwepo kama watu ainusu watajua wenyewe, mimi mashabiki ninao.
Okay. Yeah. Yeah.
Yeah.
Asante sana kwa time yenu.
Asante.
Asante brother.
Asante sana kwa time yako pia.
Asante. Kingine cha kuwaambia tu tarehe 9 kama una mwaliko chukua bando nzuri tu kama 15,000 kwa sababu 5,000 haitosha.
Right. Okay. Right. Okay. Yeah.
Waweke tu kwenye simu yako kwa sababu matukio kama matukio yataanza asubuhi. Asubuhi kamili tunaanza mpaka asubuhi tena.
Asubuhi mpaka asubuhi tena.
Kwa kama mtu hujajiandaa vizuri na hela yako unaweza ukashangaa matukio yakakupita.
Alright, okay. Yeah. Yeah, kupita, right.
Alafu ukabaki tu unahadisiwa kila siku alafu uamini wakati matukio yako YouTube.
Awamini. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa tu niwaambie Alobo Vibe wasimamie uongozi mzuri wa video zile nini kuonesha watu ili watu wawe na ile shauku ya kuangalia muda wote.
Jambo, right. Yeah. Right.
Kikubwa tu nawapenda na mbuzi kweli nimependa, na mbuzi ikipenda lazima ionyeshe vitendo.
Okay. Au sio?
Kwa kikubwa tu wanisupport ndio kikubwa, nawapenda sana.
Okay. Right.
Yeah.
Ujanja ni kadi, sawa? Lakini kuna wale ambao pengine hawapo site hii, unaona? Wanatamani kuingia hapa nyumbani kwetu tomorrow. Hakuna namna fulani ya kufanyika ili wapate kuhudhuria tukio nje na kadi.
Yaani kama sijaelewa vizuri.
Kuna watu ambao hawapo hapa nyumbani kwetu, pengine wapo Kigoma Town, wapo Dar es Salaam, wapo Mwanza, sawa? Akatimba kesho ya tarehe 9. Akasema no, mimi sitolala, ngoja nika show love kwa ndugu yetu. Huyo mtu tunamfanyia mchakato gani ili naye apate nafasi ya kushiriki?
Kikubwa pale kuna vinywaji vya kuuza, kuna chakula cha kuuza. Kwa hiyo kama yeye akiwahi na akipata Fika mlangoni pale atakuja tu 30,000, ataiacha pale mlangoni, ataingia, ataona tukio zima. Yes. Hicho ndo cha kuambia hata watu ambao wako kambini, wale ambao walikuwa wanafikiria ni masiara, kesho kuna matukio mengi, wakiona haya matukio wasogee karibu, waone kila kitu, itapendeza.
Yeah. Au sio?
Yes.
Asante sana kwa time yenu.
Asante blaza.
Mama, nikutakia usiku mwema.
Ndiyo, nashukuru.
Asante sana mama yangu. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Mwanamboka_255 na kama unavyopata kuona nini, mchakato ndo tumemaliza. Usiplani kukosa kwa kuwa kesho tarehe 9 tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Kuna ndoa alafu kuna Kirui Fest EP, au sio? Uona mtazamo gani hapo sehemu ya comment kuhusiana na sherehe au tukiachana sherehe kuhusiana na ndoa ya ndugu yetu ambaye ni Nyago kwenda kumchukua Dogo Zuu ambaye alikuwa ni msanii wake kuwa mke halali. Lakini pia kama huna kadi unaweza ukasubscribe Alobo Vibes TV na kutana on notification kwa kupata taarifa zetu na kila kitakacho happen ukumbini usiku wa tarehe 9 kuamkia tarehe 10. Bye bye.